Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu kwa tuhuma za mauaji ya mwanamama ambaye anaitwa Hamida Mussa ambaye umri wake ni miaka 64. Huyu ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha St. Augustine SAUT tawi la Mwanza na mkazi wa Buzuruga, ambaye mama huyo aliuawa kwa kunyongwa shingo kwa kutumia nguo maarufu zinaitwa mtandio, na mauaji hayo yalifanyika hapo nyumbani kwake huko Buzuruga. Na hapo nyumbani kwake anaishi yeye, lakini ana msaidizi wa kazi, binti wa kazi. Kwa hiyo katika nyumba anaishi watu wawili tu. Ni kwamba siku ya tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka huu kuanzia asubuhi hadi tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka huu mpaka majira ya saa 6:30 hivi za mchana, ndugu na marafiki wa Bi Hamida Mussa ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu SAUT walianza kumpigia simu ndugu yao wakiwa wanataka kumweleza mambo mbalimbali kama familia, lakini mama huyo hakuwa akipatikana kwenye simu. Simu yake ya mkononi ilikuwa ikiita pasipo kupokelewa. Sasa ilipofika siku ya tarehe 29 waliingiwa na wasiwasi baada ya kuona huyo ndugu yao anapigiwa simu apokei. Lakini wasiwasi uliongezeka zaidi kwa sababu hata yule mfanyakazi wake ambaye alikuwa akifahamika kwa jina moja tu wakati huo la Sara, ambaye alikuwa akiishi naye, naye hakuwa na simu, lakini naye pia walikuwa hawana namna ya kumpata kwa sababu hakuwa na mawasiliano ya simu. Sasa baada ya kuona hali imekuwa hivyo, mashaka yaliongezeka zaidi, ndipo wakaamua kufanya ufuatiliaji na kutoa taarifa katika kituo cha polisi cha Ilemela. Baada ya taarifa hizo kufika Ilemela na baada ya kuwa zimepita kwa viongozi wa serikali za mtaa, basi jeshi la polisi waliondoka kwenda kwenye eneo la tukio wakiongozana na viongozi wa serikali ya mtaa wa eneo hilo. Sasa baada ya kufika pale, walistushwa sana na ukimya uliokuwa kwenye ile nyumba, kwa sababu hata walipoita hakuna mtu yote ambaye aliweza kuitikia, sio Bi Hamida, sio Sara ambao waliitikia. Na nyumba taa zilikuwa zimezimwa huku ikionyesha ukimya wa hali ya juu. Sasa walipata mashaka zaidi, ndipo uamuzi ukawa kwamba ile nyumba iweze kuvunjwa mlango ili waingie ndani kuona kulikuwa kuna tatizo gani. Na wakati huo nyumba ilikuwa imefungwa milango yote ya mbele na milango ya nyuma, huku ikionyesha kwamba watu walikuwa wako ndani. Sasa baada ya taratibu hizo za kisheria kukamilika za kuvunja mlango wa ile nyumba, ndipo katika hali ya kushangaza waliweza kumuona Bi Hamida Mussa akiwa amelala sakafuni huku akiwa amepoteza maisha. Lakini ufuatiliaji wa jeshi la polisi humo ndani ulipoendelea kufanyika, walibaini pembeni ya ule mwili wa Bi Hamida kulikuwa na mtandio. Kulikuwa kuna mtandio na ilionyesha dhahiri kwamba yule mama amekufa kifo cha kunyongwa kwa kutumia ule mtandio. Na wakaanza kufanya upekuzi katika ile nyumba wakitafuta kujua yule Sara ambaye ndiye mfanyakazi wa Bi Hamida yuko wapi, lakini yule Sara hakuweza kuonekana. Lakini mali nyingine ndani ya nyumba kama televisions, vitanda, radio, vitu vingine vyote vilikuwa havikuchukuliwa, lakini yule mfanyakazi Sara alikuwa ametoweka. Sasa kufuatia tukio hilo, sasa uchunguzi wa kina ukaanza kufanyika, ukaanza kufanywa na jeshi la polisi. Makachero wetu wakaanza kusambaa sehemu mbalimbali kwa ajili ya kumtafuta huyo Bi Sara, kuona kutoweka kwake na mauaji ya Bi Hamida vina uhusiano gani. Na baada ya kufuatilia, siku ya jana majira ya mchana huko katika stendi ya mabasi ya Misungwi. Tuliweza, ilikuwa ni majira ya saa 7:30 katika stendi ya mabasi ya Misungwi, askari wetu waliweza kumkamata binti aitwaye Sara na akatambuliwa kwamba ndio huyu ambaye alikuwa akifanya kazi nyumbani kwa huyo mhadhiri wa chuo kikuu SAUT. Na baada ya kumhoji kabainika jina lake kamili anaitwa Sara Mwendeshasahani. Umri wake ni miaka 15. Yeye ni mpagani, mkazi wa Ishokela wilaya ya Misungwi. Na baada ya kumhoji alikubali kwamba yeye ni mfanyakazi wa Bi Hamida, na katika kupekua tuliweza kupata vitu vifuatavyo. Upekuzi ulipofanywa baada ya kumkamata huyu binti, aliweza kukutwa na simu aina ya Tecno, kitambulisho cha kazi. Simu aina ya Tecno ni mali ya marehemu. Kitambulisho cha kazi mali ya marehemu. Kadi ya bima ya afya, kadi ya benki ya CRDB, kadi ya mpiga kura, kadi ya Eco Water, kadi ya posta, kitabu kidogo cha kutunzia kumbukumbu. Hivi vyote nilivyovitaja ni vilikuwa vinasomeka majina ya marehemu Hamida Mussa Kasamuro na ni mali yake. Vile vile mtuhumiwa baada ya kufanyia upekuzi tuliweza kumkuta akiwa na pete mbili zinazodhaniwa za dhahabu, mkufu mmoja wa rangi ya dhahabu, mabegi matatu makubwa na moja dogo la mgongoni, yote yakiwa na nguo mbalimbali ambazo ni mali ya marehemu. Na hiyo pete pamoja na mkufu wa dhahabu yule binti alikutwa, ambavyo vyote ni mali ya marehemu, alikutwa akiwa amevivaa. Hadi wakati askari wetu anamkamata alikuwa amevaa cheni ile ambayo ni ya marehemu pamoja na pete. Lakini pia aliweza kupekuliwa kukutwa na viatu ambavyo ni mali ya marehemu, sabuni za unga kilo 15, eleni moja, viberiti bunda 14 na sabuni aina ya B, sabuni za unga na sukari kilo 2. Hivyo vyote ni mali ambazo zilichukuliwa kwenye ile nyumba ya marehemu. Mahojiano ya kina yamefanyika na yanaendelea kufanyika. Mtuhumiwa huyo Sara ameeleza kwa jeshi la polisi kwamba vitu hivyo vyote alivichukua kutoka nyumbani kwa marehemu baada ya kuwa ametekeleza mauaji kwa huyo bosi wake kwa kumnyonga shingo, na ameeleza kwamba alifanya tukio hilo siku ya tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka huu. Alifanya tukio hilo asubuhi, na baada ya kutekeleza tukio hilo la kinyama alimfungia ndani, akafanya maandalizi ya kusuka, akaenda saluni akasuka, akajiandaa, akarudi ndani akiwa na simu ya marehemu ambayo anadai ilikuwa inaita lakini alikuwa apokei. Akarudi ndani akalala, na maana akiwa na maiti mle ndani mpaka kesho yake asubuhi, ambapo kulivyopambazuka ndipo alianza maandalizi na kupakia vitu vyake vyote na kuanza safari ya kwenda kule Misungwi, huku akiwa amefunga mlango wa nyumba na ule ufunguo kwenye ile nyumba ya marehemu, mlango wa mbele amekutwa nao, na maana kwamba alifunga akaondoka. Sasa mtuhumiwa huyo baada ya kufika Misungwi alimpigia mamake mzazi ambaye anaitwa Bashir Bernard, mkazi wa kijiji cha Ishokela, kwamba afike Misungwi ili aje amkabidhi zawadi. Sasa kutokana na mitego mbalimbali iliyokuwa imewekwa na taarifa tulikuwa tushaanza kufuatilia, yule mama naye alipofika na kupokea ile zawadi aliyopewa na mtoto wake, basi askari wetu waliweza kumtia mbaroni pia. Kwa hiyo huyo mamake mzazi na Sara naye ni kati ya watu Waliokamatwa anahojiwa na kijana mwingine ambaye anaitwa Tabu Zumbe Selemani, huyu ndiye aliyekuwa mwenyeji wake pale Misungwi. Kwa hiyo tumeweza kuwakamata watu watatu, Sara pamoja na wengine wawili niliowataja, na uchunguzi kuhusiana na tukio hilo, uchunguzi wa kina unaendelea kufanyika kabla ya hatua za kuwafikisha mahakamani kuchukuliwa. Lakini mwili wa marehemu umeweza kufanyiwa uchunguzi wa kitaalamu na ulikuwa umehifadhiwa hospitali kwa kusubiri taratibu za mazishi. Na hawa kama ambavyo nimesema, tukikamilisha uchunguzi wetu wa kina, basi wataweza kuchukuliwa hatua. Chanzo cha tukio hili ni kuwania mali. Ni kuwania mali kwa sababu huyu mtuhumiwa baada ya kutekeleza mauaji haya ya kikatili kwa kumuua bosi wake, aliiba vitu vyote hivi akaondoka navyo. Kitendo cha kuchukua zile mali zote humo ndani akaondoka nazo kwenda eneo lingine bila uhalali, na tumemkamata nazo, ni dhahiri kwamba alilenga kujinufaisha, kujipatia mali, kwa sababu hata baadhi ya vitu alishaanza kuvitumia kwa kuvivaa. Lakini pia ametueleza kwamba aliiba, aliweza kuchukua pale ndani shilingi 15,000 ambayo ilikuwa kwenye kabati. Kwa hiyo kama nilivyosema, uchunguzi wa tukio hili unaendelea. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza, kufuatia tukio hili, tunatoa wito kwa wakazi wote wa Mwanza kuwa waangalifu wanapochukua hawa wasaidizi wa kazi wa nyumbani, wao wakina dada, wawe wakina kaka, kujiridhisha na historia zao huko walikotoka na mienendo yao kwa ujumla ya kimaisha. Lakini pia wanapoishi nao waishi katika mazingira kuwafuatilia kwa hali ya juu, kwa sababu wapo wasaidizi wengine wa kazi ambao tabia zao ni za kihalifu kama huyu. Ingawa pia huyu binti tumemhoji, anasema huyo marehemu pia alikuwa akimnyanyasa kwa kumpa kazi ambazo anaona yeye ni ngumu, lakini kwa kumfokea wakati mwingine. Lakini haya yote hayawezi kuwa sababu ya kufanya tukio hili la kinyama na kuishia kuiba mali zake.